Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe mrejesho wa ile habari ambayo nilikueleza. Bwana aliniambia mtafute Nabii Isaya yupo. Mtafute Nabii Isaya yupo, ila nimemweka katika ziki ili aokoke. Ukisikia nimemweka katika ziki ili aokoke, maana yake yupo katika dini mbili, atakuwa Roma au atakuwa Muislamu. Amen. Natoka nimeeleza habari ile, sikuwahi kukupa jibu. Amen. Jibu lilikuwepo tayari, lilisharekodiwa tayari, ila bahati mbaya ikapotea. Amen. Kabla hatujaiweka sawa. Ila nataka nikwambie tu Nabii Isaya yupo Tanzania, sawa. Yuko Mbagala na anauza nguo, anauza mitumba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alivyoniambia mtafute Nabii Isaya, akasema ni nani, nitamjuaje? Lakini kuna siku Bwana akanifunulia ni huyu. Aliponifunulia nikajua kwamba ni mtu ambaye namfahamu, niliwahi kuishi naye zamani katika mtaa mmoja wakati nikiwa nasoma shule ya msingi. Amen. Lakini ni Muislamu. Kwa hiyo utaona kabisa kumbe katika maisha yako unayopitia kuna vitu Mungu anaviweka kwa makusudi maalum, kwa sababu maalum. Amen. Nimemfahamu hivyo na ni kwa sababu tulishaishi pamoja kwenye mtaa mmoja. Hata alipokuwa Mbagala anauza nguo kabla Bwana hajanifunulia kwamba ni yeye, nilikuwa namuona mahali anapouza nguo. Lakini nilipopata hiyo habari nikapita kuwa nikiwa naenda napita kumwangalia kwamba yupo, ili nianze kumueleza polepole, hayupo. Au shetani ameshamhamisha ili wokovu usimjie. Kwa hiyo sipajui, sipafahamu. Amen. Lakini anapofanya biashara napafahamu. Kwa hiyo huwa napita kumtazama. Siku Bwana akinikutanisha naye, basi naye tutamwanza kumleta taratibu taratibu. Amen. Kuna watu hapo duniani lakini hawajitambui ni akina nani. Amen. Musa niko hapa. Sema roho ya Musa. Sema Musa. Amen. Mungu akubariki sana.